Yaani mwanamke akikwambia kuna maneno yao unilizishi, ufanye hivi, hayo maneno yanakuwa ni lazima uambiwe na maneno mengi sana.
Alishakukwambia hivyo?
Mengi sana. Sasa kulingana na yale maneno, maanake nikajiona sina thamani yoyote. Nakumbuka pale nyumbani kuna kisu nilikuwa nakiweka hivi mezani. Kile kisu nilikuwa natumia zaidi ya masaa 2 kukiangalia kile kisu kila siku. Na kitu ambacho nilikuwa nafikiria ni maamuzi magumu. Nilikuwa nafikiria labda nijiue, lakini kuna muda nakaa naona bado nina thamani, bado nina nafasi ya kuishi. Lakini kila siku yale maneno, na nilikuwa nakiweka kile kisu pale mpaka kuna baadhi ya watu ambao waligundua kwa siko sawa, wakawa nakuja wakawa naona. Nikawa nalewa sana kwenye kutafuta njia, kalewa sana na yani hivyo mpaka kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Pogba aliwahi kuja nyumbani akaambiwa, bwana huyu mwenzako hatumuelewi. Akaja nyumbani akanikuta nimetapika tapika, machupa mapombe ni mengi. Kwa hiyo wakanichukua wakanisaidia kunipeleka hospitali na nini, nikarudi, lakini bado nikawa mtu wa hivyo, kwa sababu pale nyumbani baada muda fulani alikuja na maneno na nini, akachukua vitu vyote.
Mwanamke ulioachana naye.
Mimi nikawa tu nalala kwenye tiles pale nyumbani.
Yes, bana, mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel Nyundo TV. Hapa ni exclusive interview na miongoni mwa watu ambao wana vingi binafsi ungetamani uvisikilize ama ungetamani ufahamu kutoka kwao. Nikukumbushe tu moja kati ya story ambazo zimezua taharuki kunako mitandao ya kijamii ni kuhusiana na mshikaji fulani hivi ambaye aliamua kukiita kibubu kwa jina la mke wangu kutokana na mazonge ambayo alikuwa amepitia kwenye mahusiano. Mwisho wa siku akaamua kuhamishia nguvu nyingi kwenye kutafuta pesa, mwisho wa siku kuzitunza pesa zile kwenye kibubu ambacho alikipa jina la mke wangu. Nyundo TV tumeweza kumtafuta kwa ajili ya kuweza kupiga naye story kuhusiana na hiki ambacho amekifanya. Kibubu ni hiki hapa, kimeandikwa mke wangu. Kama umebahatika kuitazama video hiyo kunako mitandao ya kijamii, mtandao kama Instagram, mtandao kama
Mimi wazazi wangu bwana ni wenyeji wa kusini, kwa maana ni watu wa mkoa wa Lindi, lakini mwenyewe nimekulia Temeke, kwa maana chekechea nimesoma pale Soweto Temeke, shule ya msingi nimesoma Twiga pale Tambukareli Mtoni Mtongani, lakini elimu ya sekondari nimesoma pale Nzasa Sekondari Charambe. Kwa hiyo inatosha kuwa mimi mwenyewe nimekulia Temeke sana. Ya hivyo.
Sasa tuzungumzie kile ambacho kimetufanya sisi tuwe hapa muda huu. Video ambayo ulikuwa umeposti ikiwa inaelezea kwamba hebu tuiplay kiasi kwamba hata kwa wale ambao walikuwa hawajapata fursa kuweza kusikia waone kile ambacho ulikuwa umekizungumza. Inaonekana ni video ambayo umezungumza kwa hisia sana kiasi kwamba watu wengi wamependa kile ambacho umekizungumza.
Watu mnaniuliza kwa nini niliamua kukiita hichi kibubu mke wangu. Bwana, baada ya mapenzi bwana kunishenyenta, kuniumiza, kunikong'ota mapenzi, ndo nikaamua kukipa jina la mke wangu hichi kibubu, kwa maana ile kodi ya meza ambayo nilikuwa naacha kipindi nipo kwenye ndoa yote, basi nilikuwa na ashumu ni lazima niweke humu. Kwa hiyo kuna muda na ashumu labda mke wangu sasa hivi atakuwa anaumwa, labda anataka kijola, labda kuna kitu anakihitaji, labda anatakiwa nimpe zawadi. Kwa hizo hela zote nilikuwa naweka humu kwa kuashumu kuwa nampa mke wangu. Na uzuri bwana wa mke wangu huyu hajawahi kuninunia huyu wala hajawahi kunijibu ovyo, na mwisho wa siku malipo yake ndo haya. Kwa hiyo nipo humu nimekishenyenta hichi kidude hivyo, nashukuru nitajiramba.
Unashukuru utajilamba. Tuanzie wakati una rekodi video. Ulikuwa una nini ama nini kilikuingia ukasema wacha ni rekodi video?
Hiyo video ni baada ya kuamua mwenyewe kuwa siku ya leo imefikia nikikate hichi kibubu. Na hii nilikiandika muda mrefu tokea naanza kuweka. Na nilianza kukiweka WhatsApp hichi kibubu. Kibubu hichi nilikiweka WhatsApp na caption yake niliandika kwamba leo ndo nimegundua kuwa sikuwa sawa. Nikakiposti hichi kibubu. Nilivyokiposti hichi kibubu, maana yake sasa watu wakawa wananiuliza wengi, ambao pia hata TikTok wapi, kwa baadhi ya comment zilikuwa zinauliza hivyo, kwa sababu kila mtu akawa anachukulia kwa vile upeo wake ambao wewe unamchukulia. Wengine walichukulia kwa labda nimelinganisha kati ya mtu na hichi kibubu.
Wengine wakawa wanachukulia labda nataka kuoa, nimeweka hela ya mahari. Wengine wakawa wanachukulia labda kuna kitu nataka nifanye kwa mke wangu ndo nimeamua kuweka humu hivyo. Kwa kutokana na yale maswali ikawa imenishawishi sasa nichukue sasa ile video ili kuwaonyesha zile pesa, si kwa ubaya, ni kama kwenye kujifunza na kuwafunza pia. Kwa hiyo nikawa nimechukua video ya kuonyesha zile pesa na hichi kibubu na kuonyesha nia au maana halisi ambayo niliamini kuweka. Kwa hiyo pengine nisingeandika mahitaji ambayo nilikuwa natakiwa nimpe mke wangu, hii sehemu ilikuwa haitoshi kuandika. Kwa hiyo nilivyoandika mke wangu sikumaanisha kuwa yeye anaweza kufananishwa na hichi kibubu. Thamani ya mtu haiwezi kufananishwa na kitu chochote. Kwa hiyo umu lengo lilikuwa yale mahitaji niliyokuwa nayatoa kwenye ndoa kumpa mke wangu, ambayo yalikuwa mengine ni ya lazima kama mume na mengine ambayo nilikuwa naamua mwenyewe kwa upendo. Kwa hiyo nilikuwa naweka umu na mwisho wa siku ndo nikawa naonyesha kuwa leo nimeamua kuzitoa hivyo. Kwa hiyo wakati naanza na kupata lile wazo, manake nilijiona kabisa sikuwa sawa mpaka kufikia kuandika hichi kitu kulingana na matatizo na changamoto nyingi zilizotokea mpaka kufikia kufanya hivyo ya.
Video yako ina mafunzo mengi, wengi wamekupongeza kwa kile ambacho umekifanya, wengi wangetamani wasikie kitu kutoka kwako. Kipi ulipitia mpaka ukasema sasa badala yako zile pesa ambazo nilikuwa nampa mke wangu, mwisho wa siku nataka nizihifadhi humu? Kuna namna yote ambayo mkeo alikuacha ama alikuacha kipindi ambacho ulikuwa umeumizwa zaidi mpaka ukafikia hapa, ama ilikuwaje?
Kulingana tu na uhalisia wa jambo lenyewe, maanake ukiwa mtu wa kufafanua tayari unaona kuwa niliachwa. Kwa hiyo niliachwa na kulingana na yale maumivu yalokuwepo ndo nikaamua kufanya hivyo. Yeah.
Uliachwa kwa maana kwamba mke alisema mimi ndoa sitaki, ama uliachwa maana yake nini? Mtu huenda kutafsiri tofauti kile kitu.
Matatizo yalikuwa mengi, shida zilikuwa nyingi ambazo zilitokea kufikia mpaka tukafikia sababu hiyo ya kutengana mimi na yeye. Naweza nikaelezea sababu ni nini, lakini kwa upande mwingine huenda nikaona ikawa sio kitu kizuri. Naweza nikaelezea tu situation ambazo nilipitia baada ya hapo, lakini kuelezea kwa nini aliniacha, kwa sababu yule ni binadamu. Alafu hizi ni media. Lakini mbali na hivyo mimi yule mtu nimezaa naye, tuna mtoto.
Mmezaa mtoto?
Tumezaa kabisa.
Umri gani?
Ana miaka 4 sasa hivi.
Na ndoa yenu ilidumu kwa muda gani?
Ilikuwa na miaka 5. Mitano na mitano na kidogo. Kwa hiyo naweza nikaelezea hapa sasa, mwisho wa siku yule ni mwanamke, kuachana na mimi huenda kwake yeye ikawa funzo, akaja kupata mwanaume mwingine akaenjoy huyo mwanaume mwenzangu ambaye atamuoa. Lakini vile vile ninaweza nikaelezea, manake ni ukatili tu ambao ulitokea. Kwa hiyo pengine wale ambao wanamzunguka nyumbani kwao, majirani na nini, hawajui nini kilitokea, huenda wakamtafsiri tofauti pia uko alivyo. Na uzuri ujue kuna utofauti ya uvulana na wanaume. Ukiwa mwanaume lazima uwe mtu wa kudadavua vitu sana. Kwa sababu ni rahisi sana wanawake kuwaambia mabaya ya waume zao watoto zao, lakini ni ngumu sana wanaume kuwaambia watoto zao mabaya ya mama zao. Hii kwamba inatufunza au najaribu kuambia hata baadhi ya wanaume ambao kuna mambo wanaambiwa na mama zao kwamba ipo siku ambayo na wao wakiitwa baba ndo watapokuja kuwasamehe sana baba zao, kwa sababu kuna siri kubwa sana kwa wanawake, kuna siri kubwa sana hawa wanawake wa kisasa hivi. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia vitu gani, naona haitakaa picha nzuri. Naona mtoto wangu huenda atakuja kuona issue, alafu huenda akanichukia mimi kwa kumzungumzia vibaya mama yake, umeona? Au huenda akamchukia mama yake kwa kunifanyia mimi mabaya, kwa sababu lazima kuna mahitaji muhimu kama mtoto wangu atayakosa kupitia mimi, upendo na vile kumtunza, kumjali hivyo. Huenda asikuwe kwenye maadili mazuri kwa sababu yuko mbali na mimi, na hivi vyote vyanzo huenda kwake yeye akatafsiri ni mimi au mama yake, kwa akamchukia mtu yoyote kati yetu kwa sababu ya hichi kilichotokea. Kwa sidhani ni jambo zuri kuzungumza kitu gani alifanya na nini, lakini sio vitu vizuri, na Kuonyesha kuwa iliniumiza ndo nilipitia hivyo, na changamoto nyingi sana nilipitia. Yeah.
Mtoto yupo kwako, yupo kwake?
Mtoto yupo naye yeye. Yeah.
Ulishawahi kujuta kwa nini ulimuoa?
Kujuta nilimuoa, huenda sikuwahi kujuta sana kwa labda kwa nini nilimuoa, kwa sababu nilivyokuwa naye mpaka kufikia changamoto za kuumia na vitu vingi vilivyotokea ni vile ambavyo mimi nilimuamini yeye. Na binafsi wanaume ni ngumu sana kuoa, kwa sababu kila mtu anakuwa na vigezo vyake vya mwanamke ambaye anamtaka. Kwa wanawake wengi kuna kodi chache ambazo wakizipata tu unaona tu mwanaume anasema kuwa huyu namuoa. Kwa mbali na kuwa na wanawake na kupitia huko na vitu vingine, lakini pia nilikuwa namuomba Mungu anipatie mwanamke wa ndoto zangu. Kwa hiyo alivyokuja yeye mpaka kufikia kumuoa, manake nilikuwa naamini Mungu amenipa hicho kitu. Kwa hiyo sidhani ni kumlaumu Mungu pia kwa nini aliniletea yeye. Kwa hiyo sikuwahi kujuta kuwa nimemuoa yeye au kwa nini nilioa. Yeah.
Alikuwa ni mwanamke wa ndoto zako ama hakuwa mwanamke wa ndoto zako?
Mpaka kufikia kumuoa manake alikuwa mwanamke wa ndoto zangu. Yeah, alishinda vitu vingi mpaka kufikia kwamba kumwambia mimi nataka nikuoe wewe. Yeah.
Tukumbushe walau kwa uchache, mahusiano yenu yalianzia vipi? Wapi ulikutana naye? Mazingira hayo kiasi kwamba hata yule ambaye anayetazama video hii aweze kupata funzo, labda huenda kwa mazingira hayo aliyokutana naona muda huu hapo hivi.
Binafsi mimi naamini mwanamke anapatikana sehemu yoyote. Wapo watu wanaenjoy kwenye ndoa zao, walikutana na wanawake kwenye mabaa. Wapo watu wanaenjoy walikutana kwenye mabasi. Watu wanaenjoy walikutana kwenye sehemu tofauti tofauti. Mimi huyu wa kwangu, kumbukumbu zangu first nilimuona kwenye, ilikuwa ni kwenye status ya mtu. Na rafiki yangu mmoja kule Temeke anaitwa Emlaso. Alikuwa na mtu wake hivyo, basi yule mtu wake nilikuwa na share naye status, kwa nilimuona alimuweka, manake alikuwa ni shoga yake. Nikamwambia huyu shoga yako nimempenda na muhitaji, lakini ilikuwa kwenye ule mambo ya ujana, sikuwa namuhitaji kimalengo au vipi, ni vile ujana unajua tunakuwa na tamaa tamaa sana kukipitia kwenye level ya ujana, nafikiri unafahamu. Lakini yule akawa akaniambia nitamwambia mwenyewe ili kama atakubali nikupe namba sawa. Lakini kwenye kuhangaika nikaja nikakutana naye yule mtu Facebook. Maana yake chanzo sasa cha mimi kuchati naye au kujuana naye naweza kusema sasa ilikuwa ni Facebook. Maana yake nikawa na chati naye Facebook, nikawa namtongoza. Na nilimtongoza na kuchati naye nakumbuka kama miaka miwili hivi.
Miaka miwili.
Na si kwamba kila siku alikuwa anajibu. Kwa tulikuwa tunakaa wiki, wiki mbili, mwezi na nikimkumbuka na chati naye mpaka tulipofikia kunipa namba zake ndani ya miaka miwili. Ndani ya miaka miwili hiyo akanipa namba, manake tukaanza sasa tukapanga siku ambayo ya kukutana naye. Siku ambayo nilikutana naye ndio pia ikawa kama chanzo pia cha kunivuta, kwa sababu moja kule Facebook yeye alikuwa ni mtu ambaye anaposti sana kama umbea umbea hivi, mcharuko mcharuko, alikuwa anaonekana hivyo. Kwa hiyo na mimi ule ucharuko na umbea ilikuwa inanichukulia kuwa ni rahisi kumpata, lakini haikuwa hivyo. Baadaye nilivyokutana naye nikaja kukutana ni mtu ambaye ni mpole sana, na hata kwenye story ambazo tuliongea siku hiyo haikuwa kwenye umbea, haikuwa kwenye kumzungumzia mtu. Kuna maisha yake halisi alinizungumzia, ambayo ya changamoto zake za kikazi, changamoto zake ambazo labda anapitia kwa muda ule, hakujali, ndo tulikutana siku hiyo. Kwa alizungumzia vitu vingi ambavyo mimi vilinigusa. Kwa kunigusa nikawa nimeahidi kama kumsaidia kwenye vile vitu, lakini kwa vile vitu alivyoniambia mimi ilikuwa imenivuta na kujua upeo wake wa akili zaidi, kwamba yule mtu ambaye nilikuwa namuhitaji ndo huyu. Sasa kitu kilichokuja kunivuta zaidi na kusema kuwa huyu naoa baada ya kukutana naye, sijui kama nitakuwa nimeweka sawa kwa sababu ana wazazi au nini, lakini ni hivyo. Yule mwanamke nilikutana naye na nilimkuta yuko bikra kabisa. Kwa hiyo mimi nilimuamini kupita wanawake wote, na hapo nikamwambia kulingana na issue iliyotokea kwamba huyu naoa. Kwa hiyo nikamwambia mimi nakuoa kwa mahali yoyote ambayo utakayosema, ili tukae tujenge familia, tuangalie maisha yanaendaje.
Umeshamuoa, mpo ndani ya ndoa, mnaishi vile ambavyo mlivyokuwa mnaishi, ulikuwa unamwonaje? Ni mtu ambaye anaweza kusafiri kwenye ndoto zako ama ni mtu ambaye ndio hivyo mnaendaenda tu?
Kiukweli alikuwa ni zaidi ya rafiki. Alikuwa zaidi ya ndugu, zaidi ya rafiki, zaidi ya mtu wa karibu. Ni mtu ambaye nilikuwa na share naye kila kitu. Ni vitu vingi, alafu alikuwa ni mcheshi, alikuwa ananishauri, anasimama, ananisimamia kwenye kila kitu, anakuwa upande wangu. Nafikiri hata kuna baadhi ya marafiki zake, baadhi ya ndugu au watu wa karibu walikuwa wanaona jinsi gani tunaishi. Ya, tulikuwa tunaishi vizuri sana sana, na naamini kwenye haya mahusiano ni mjinga sana, kwamba anatekwa sana na hisia.
Wewe mjinga sana.
Yani tuseme ni mpumbavu, kwamba hata kwenye kazi zangu nazofanya, kama mke wangu atakuwa na furaha, nikitoka ataniombea dua kwa kuwa nasikia au hata sijasikia. Nikimwacha nimeacha hela ya kula nyumbani, mimi nikija kazini huwa nafanya kazi zangu vizuri. Yani vipimo sijui nini nini, kazi zangu, maongezi, na kuwa siku yangu yote nakuwa niko vizuri. Lakini nikitoka nyumbani kama anakuwa kanuna au anakuwa hana raha, manake pia mimi siku hiyo nakuwa sina raha kabisa, na hakuna kitu ambacho huwa nitakifanya vizuri. Nafikiri wanaume wengi wako hivyo, na wengi tu tunakutana tukioa huwa tunakutanaga wanaume wengi tulioa huwa tunaongeaga changamoto za kwenye ndoa. Ukiwa hujaoa huwezi kujua. Kwa ni mtu ambaye tulikuwa tunaishi poa, tunaishi vizuri sana.
Ulimfukuzia ndani ya miaka 2, mkaingia kwenye mahusiano ya ndoa kwa miaka 5, jumla takriban kama miaka 7 hivi kuanzia ulipomfahamu mpaka mwisho mahusiano yenu. Kikubwa kipi ambacho kilipelekea mpaka ninyi kuweza kuachana ama yeye kuweza kukuacha, ambacho ukikaa ukiwaza mwisho wa siku kama utengeneze kibubu ukipe jina la mke wangu?
Kiundani zaidi nafikiri hapo nyuma nimeliongelea hilo jambo, hicho kikubwa nafikiri pia kinaweza kuwa kikubwa zaidi nikamharibia. Lakini wanawake wengi kiuhalisia au wanawake wa kisasa hivi tunapenda kuishi nao kama marafiki. Tunapenda wafurahi, waenjoy na wajivunie kuwa na sisi kama waume zao. Lakini mwisho wa siku huwa wanatulipa maovu sana. Na kule kuishi nao kama marafiki kunatufanya watu dharau. Wanashindwa kutuheshimu, na mwisho wa siku huwa wanahitaji nafasi ya wanaume mule ndani. Wanawake wengi, huu usawa wa 50 kwa 50 nafikiri unakuwa tatizo sana. Nafikiri wanawake wangebaki kuwa kama wanawake, wanaume tu tungewapenda na tungeishi nao vizuri, kwa sababu tunawapa upendo wanauona, lakini bado wanataka na wao kuwa kama wanaume mule ndani jinsi tunavyoishi. Kwa hiyo nishawahi kuona hata baadhi ya rafiki yangu mmoja niliwahi kwenda naye sehemu ya starehe, yeye alienda kukaa kwenye speaker, tena inapiga kwa mdundo mkubwa, na yeye alikuwa asikia amekaa, lakini mpaka unaenda kumshtua ndo anashtuka. Ah, vipi? Ah, mwanangu nina changamoto, lakini upo kwenye mziki hata masikio hayapasuki. Anasema hata mziki yenyewe nasikia. Angalia ukubwa wa sauti ya mziki, lakini jinsi mtu alivyochanganyikiwa asikii mziki. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatesa wanaume wengi. Kwa hiyo nimepitia changamoto nyingi, maumivu mengi hivyo.
Alikudharau kwa sababu kazi yako ni ya kuchomelea, labda si aina ya mwanaume ambaye alikuwa anamhitaji kwenye vile ambavyo vimepelekea ninyi kuachana?
Hapana, alikuwa anajivunia pia kazi niliyokuwa nafanya, na alikuwa na uwezo wa kuambia watu nafanya kazi gani, lakini pia alikuwa na uwezo wa kuambia hata ndugu zake wanipe kazi, kwamba alikuwa na uwezo wa kutafuta fursa kunipa mimi. Kwa hakuwahi kunidharau, hakuwahi kudharau kazi yangu, wala hakuwahi kunishusha hadhi kwa ajili ya kazi ninayofanya.
Maisha yako baada ya wewe kuachana naye ilikuwaje ama yapoje? Sasa hivi umeoa, una mahusiano yote?
Sasa hivi sijaoa, ila niko kwenye mahusiano, pengine unaweza kusema sijui yanahusiana na nini, ila nipo kwenye mahusiano.
Maisha yako ilikuwaje maana baada ya wewe kuachana naye? Ulifurahi kwa maana ameachana naye? Ulikuwa ni mtu wa stress nyingi, viwanja kila kona, kazi zako haziendi, ama ulionaje, ulihisi vipi hasa?
Maisha ya baada ya kuachana naye hayakuwa mazuri. Yalikuwa ni maisha magumu, maisha mabaya, Alafu nilivyoachana naye manake siwezi kufanya kazi yoyote. Kwa hiyo nikapoteza kazi, nikapoteza kujiamini, nikapoteza kujiona na thamani. Nimepitia changamoto nyingi sana kipindi ambacho yeye hayupo, ambazo pengine labda hadi hizo zikapelekea kufanya hichi ambacho labda kilitokea kutokana na zile chuki, hasira nilizokuwa nazo. Na kwenye kujitafutia furaha nimefanya mengi sana, ambayo mengine yalinisaidia kiasi, mengine hayakunisaidia, yalileta tu matatizo kwa watu wengine, lakini mengine yalinisaidia mpaka hivi leo hii nipo hivi. Kwa hiyo nimepitia situation nyingi sana. Kuna kitu nakumbukaga pale nyumbani kwangu baadaye kuondoka na maneno mengi, kwa sababu wanawake wengi wakiachana na wanaume zao mdomo wao unakuwa unazungumza sana. Kwa hiyo mwisho wa siku yale maneno huwa yanakuwa yanazunguka kichwani. Yaani mwanamke akikwambia kuna maneno yao unilizishi, ufanye hivi, hayo maneno yanakuwa ni lazima uambiwe na maneno mengi sana.
Alishakukwambia hivyo?
Mengi sana. Sasa kulingana na yale maneno, maanake nikajiona sina thamani yoyote. Nakumbuka pale nyumbani kuna kisu nilikuwa nakiweka hivi mezani. Kile kisu nilikuwa natumia zaidi ya masaa 2 kukiangalia kile kisu kila siku. Na kitu ambacho nilikuwa nafikiria ni maamuzi magumu. Nilikuwa nafikiria labda nijiue, lakini kuna muda nakaa naona bado nina thamani, bado nina nafasi ya kuishi. Lakini kila siku yale maneno, na nilikuwa nakiweka kile kisu pale mpaka kuna baadhi ya watu ambao waligundua kwa siko sawa, wakawa nakuja wakawa naona. Nikawa nalewa sana kwenye kutafuta njia, kalewa sana na yani hivyo mpaka kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Pogba aliwahi kuja nyumbani akaambiwa, bwana huyu mwenzako hatumuelewi. Akaja nyumbani akanikuta nimetapika tapika, machupa mapombe ni mengi. Kwa hiyo wakanichukua wakanisaidia kunipeleka hospitali na nini, nikarudi, lakini bado nikawa mtu wa hivyo, kwa sababu pale nyumbani baada muda fulani alikuja na maneno na nini, akachukua vitu vyote.
Mwanamke ulioachana naye?
Mimi nikawa tu nalala kwenye tiles pale nyumbani. Kwa pale nilipokuwa nalala mule chumbani na mwaga nguo zangu hivi nalala, sio chanzo cha kuachana naye, ila tu ni matatizo, baadhi ya matatizo. Sidhani kama pia inaweza kuleta changamoto. Basi nikawa nakunywa sana kiasi kwamba hivi nilivyo sasa hivi pale nyumbani pale ninapoishi, manake upande wa pili hivi kuna kiwanja ambacho chenye kina bado kina chaka chaka hivi. Huwa nikishalewa zile chupa huwa nazirushia pale. Sasa hivi kwa sababu nimeacha hivyo vitu, huwa kuna muda naendaga pale kwenye kichaka, huwa naangalia ni chupa nyingi sana za pombe kali ambazo ziko pale. Kama tunaamua kuzikusanya na kuzijaza zinaweza kufika hata viroba 5. Kwa hiyo nililewa sana mpaka na kuna washikaji pia wakawa wanajitahidi kunipambania baada ya kugundua kuwa siko sawa, wakawa wananipambania, wananichukua tunaenda club na nini. Sio kitu kizuri, lakini pia sio kitu kibaya, naelewa walikuwa kwenye nafasi ya kunifanya niwe sawa. Nao washikaji zangu wengine walikuwa wanadiriki mpaka kunitafutia mwanamke mkali waniletee kwamba bwana yule nani kuwa na huyu, mbona huyu alivyokuwa mkali, wanamlipa hela na nini, lakini bado nilikuwa sioni kuwa ni sababu sana. Kwa baada ya vile mapombe pombe nikaacha, nikawa na hasira na wanawake. Mimi nilikuwa nachukia kila mwanamke na nilikuwa kama nimekuwa kama chizi fulani, maanake nilikuwa naweza kuongea mwenyewe barabarani, natembea, yani na hasira tu na kila mwanamke, mpaka ikafikia sasa kwamba wanawake wadhaifu, basi ngoja nitafute hela mimi nitalala na kila mwanamke. Kwa hiyo nikawa na confidence ya kuweza kumuingia mwanamke yoyote tu, kwa sababu najua udhaifu wao ni nini. Kwenye njia hiyo pia kujitafutia furaha, wapo wanawake ambao walidiriki kuonyesha kuwa labda wananipenda au wananielewa, lakini bado mimi nilikuwa nachukulia tu kama mtu ambaye anakuvutia maji marefu afu wako zamishe. Kwa hiyo nilikuwa naona matapeli tu. Kwa hiyo mimi nilikuwa naweza kuwa na mwanamke afu kesho nisimtafute, nisiwe naye tena, mpaka yeye mwenyewe akanajiuliza huyu mtu vipi. Kwa hiyo pia nichukue nafasi hii kuwaomba msamaha baadhi ya wanawake, kwa sababu waelewe tu sikuwa sawa. Baada ya njia hiyo pia zipo njia nyingi ambazo nilifanya.
Imefika miaka mingapi ama muda gani tangu muachane?
Mpaka sasa hivi ni mwaka na
Ameshawahi kukutafuta ama umeshawahi kumtafuta kwa dhamira ya kutaka kurudiana?
Yeye alishawahi kunitafuta mara kadhaa akionyesha nia ya kutaka kurudiana na mimi na kujutia ambacho yeye amekifanya. Lakini vile ambavyo alikuwa anaonyesha nia au vile alivyokuwa anaelezea, maana yake kuna maelezo ambayo yeye alikuwa tuseme kama anayakosea kunieleza, ambayo pengine yalikuwa yananizidishia chuki na kuto kumwamini zaidi. Maana yake sisi wanaume tunaweza sana kusema neno samahani tukiwa na wake zetu, ingawa inashusha thamani na hadhi, lakini tuna uwezo. Ukiona jambo limekuwa sio sawa, una uwezo wa kumwambia hapa kimekuwa hivi, tuweke sawa. Lakini wanawake wengi huwa hawawezi kusema neno samahani, wengi. Na pengine tulivyokuwa pale tuna ule utata na matatizo ambayo yametokea, ingawa ni jambo, tatizo lenyewe ni jambo ambalo ni gumu kwa wanaume wengi kulivumilia lililotokea, lakini pengine angejitahidi tu kusema samahani, labda ingekuwa nini.
Ina maana kuna kitu kizito amekufanyia.
Kuna kitu ambacho kilitokea ni kikubwa, ambacho ndo maana nasema siwezi kusema, lakini mbali na hivyo matokeo yake baada ya yale na kujua kuwa labda hivyo vitu viko hivyo, pia na maneno na nini na nini na vitu vingi vya ukatili ambavyo aliamua kuvifanya kama kunikomoa, ambavyo pia vikunifanya niwe sawa.
Leo hii labda akafanikiwa kuitazama hii video, mwisho wa siku akakiri kwa yote ambayo ameyafanya, kwa hiko kikubwa ambacho amekutendea, akapiga magoti akashuka, mpo tayari sasa kurudiana kwa ajili ya kuweza kulea mtoto?
Kupiga magoti, kila kitu kina tafsiri tofauti. Kila kitu kina tafsiri tofauti. Kwa sababu unaweza kulia machozi kwa furaha, unaweza kulia machozi kwa huzuni pia. Lakini wapo waigizaji wanalia machozi kwa ajili ya kutafuta tonge lao la kila siku kwenye filamu, manake wana uwezo wa kulia machozi bila kufanyiwa kitu chochote. Binafsi mimi nawatafsiri wanawake wengi ni waongo, na kwa kiasi fulani nimevunja uaminifu fulani wa kuwaamini. Kwa hiyo hata alivyokuja kuniambia msamaha, manake alianza pia kuongelea changamoto ambazo anapitia kabla ya ule msamaha, kwamba tokea umeondoka nimepitia hichi, mtoto alikuwa kafikia hii na niko peke yangu, nimepitia hali hii ya kiuchumi, nimepitia hali hii. Kwa hiyo ile inanifanya kwamba kumbe huyu anataka kurudi kwangu mimi kutokana na haya matatizo yaliyotokea na sio ile sababu ambayo imetokea. Kwa hiyo mwisho wa siku sidhani kama inawezekana kulingana na vile ambavyo mimi imani yangu ipo.
Kuna kijana sasa hivi anatazama video hii anatamani aingie kwenye ndoa au yupo kwenye ndoa. Funzo gani ambalo unaweza ukampa kuhusiana na ndoa ama kuhusiana na hiki ambacho binafsi umekipitia?
Kila kitu kina uzuri na ubaya wake. Automatically Mungu ametuumba tuishi pamoja, tupendane, tuoane, tuheshimiane. Huwezi kusema watu wasioe kwa sababu ya kitu ambacho labda kimekukuta wewe tu. Kwa sababu wapo watu ambao wana enjoy kwenye maisha yao. Umeshaona? Wapo watu wana enjoy. Kwa hiyo mimi sidhani kama ninaweza kumshauri kijana kwamba usioe tena eti kwa sababu mimi ilinikuta hivyo na nikiamini kila atakayeoa atamkuta hayo. Lakini pia inatakiwa tujue kwa nini tunaoa na nini kimekupelekea kuoa. Vijana wengi wanaoa kwa miemko. Unakuta vijana wanaoa mwanamke kwa sababu ni mtaalamu tu kwenye mapenzi. Kitu ambacho kiuhalisia mkioana miezi mitatu, minne, mitano, swala la mapenzi tena linawezekana likawa ni kawaida kwako, kwamba unaweza kukuta unaangalia mpira, mke wako akapita hapo yuko mtupu, lakini ukamwambia bwana pisha naangalia mpira, na usistuke kwa lolote. Lakini kipindi cha uchumba na mapenzi yakipita hapo, manake taharuki yake inakuwa ni kubwa. Kwa hiyo Tusiolee eti kwa sababu mwanamke fundi au mwanamke nini. Kuwa na misingi ambayo unahisi itatengeneza familia yako bora, unahisi atakuwa mama bora kulingana na jinsi alivyo. Mfano, ugumu wa maisha huu unapelekea kuna baadhi ya wanawake watupe watoto, lakini ugumu wa maisha, kuna wanawake wamekuwa mabamedi, wamekuwa wanajiuza, vile vyote wanapambana ili walee wale watoto wao, hawakuchukua njia ya kuwatupa. Zipo njia nyingi, hata hizo ambazo ni mbaya nilizozizungumza, lakini zipo njia nyingi ambazo wapo wamama wanalea watoto wao. Lakini mwanamke wa kuwa namna hiyo, kuwa anaweza kupambana kwenye kila namna, huwa anajulikana kabla hujamuoa. Kwa kabla hujamuoa inatakiwa uangalie mitazamo ambayo iko vizuri, mwanamke ambaye atakushauri, atasimama kwenye shida, kwenye raha na wewe, na usimuolee kwa sababu za miemko, eti kisa ni mrembo au kisa labda kwa sababu mrembo atatongozwa pia na watu wengine. Na yeye unaweza kukuta hujamuolea akili yake, kwa akili yake akaona stahili kupitia njaa, kupitia na urembo wake. Kwa hiyo atakutesa, mwisho wa siku utalia tu. Hivyo.
Upo kwenye mahusiano ambayo uelewe inahusiana na nini? Ni kauli ambayo nimenukuu kutoka kwa mwenyewe. Kuna mwanamke sasa hivi, kuna msichana sasa hivi anatazama video hii, amevutiwa na maumivu ambayo wewe umepitia. Swala la maadili completely, Mungu amembariki, anatamani aingie kwenye ndoa na wewe. Anatamani, unamwambieje? Ipo nafasi ya wewe kumpokea ama tusemeje?
Mimi binafsi kuna misemo fulani ya wahenga wanasemaga dawa ya moto ni moto. Na kuna interview moja niliwahi kuisikia ya Fred Vunjabei. Alikuwa anazungumza kuhusu yeye masuala ya biashara. Lakini kuna baadhi ya masomo yanaweza kuwa biashara, lakini ukiyatafakari unaweza kukuta kukusaidia kwenye sehemu nyingine tofauti na biashara. Alikuwa anasema ukifanya biashara ukifeli, maana yake usiache hiyo biashara kwa sababu umefeli, unatakiwa uangalie njia zilizokufelisha kwenye ile biashara ili ufanye. Kwa muda mwingine tunaweza tukaumizwa na mapenzi, tusipende tena, au tukasema kama mimi nishasema siwezi kupenda mwanamke wowote na nini. Na sikuwa sawa, nilikuwa kama chizi. Pale nyumbani kwangu pale kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Ambani, kwenye kujipambania yeye aliniambia kwamba nifanye sana mazoezi yatanisaidia kuniondolea stress ambazo niko nazo. Basi nikawa nafanya mazoezi, lakini hayakuwa mazoezi ya kawaida au uhali wa kawaida. Yani pale nyumbani na jimu ambayo nimefungua mwenyewe, nikawa nimeweka mazegezege, mandoo, kuna mengine nimetengeneza makubwa kwamba kuna mtu heavyweight lakini akija pale kuinyanyua inakuwa ngumu, lakini mimi nilikuwa nainyanyua. Ambayo leo hii ambako hapa niko najiona niko sawa, kuinyanyua sasa hivi siwezi. Ushaelewa? Nilikuwa naamka saa 11 alfajiri, nilikuwa nakimbia kutoka hapa nilipo mpaka Mwasonga kama kilomita 10 10 na hivi. Narudi nyumbani. Nikisharudi pale nyumbani naanza kufanya mazoezi mpaka saa 4. Nikifanya mazoezi nakula nalala. Nikiamka saa 8 saa 9 mimi naenda uwanjani. Naanza kuzunguka saa 9 saa 10 watu wanaanza kuja uwanjani mpaka saa 11 mimi nazunguka uwanja. Wanaanza kufanya mazoezi, mimi naamua asifanye mazoezi nao, labda kucheza mpira, mimi nazunguka uwanja tu. Wanamaliza mazoezi wanaondoka, kiza kinaingia, mimi nazunguka uwanja tu. Wanaondoka na nitoke nirudi nyumbani, naenda tena kunyanyua ile mijimu yangu na mizegezege pale. Nafanya mazoezi hadi saa 3 saa 4. Nikitoka hapo mimi ndo nikilala na kwa kama nimekufa, na ndo usingizi wangu nilikuwa naupata kwa staili hiyo. Lakini nikiangalia sasa hivi naona kabisa sikuwa sawa, kwa sababu kuna siku nilishawahi kutoka hapa kukimbia kutoka hapa Mwongozo mpaka Mtoni Mtongani.
Kwa mguu.
Kwa mguu nimekimbia hivi. Wapo rafiki zangu waliniona na wapo washikaji zangu wa Mtoni nilifika. Nilikimbia hapa mpaka Mtoni Mtongani, kitu ambacho ukiniambia sasa hivi nikimbie nafikiri sitaweza, yani miguu itaniuma na hospitali mtanipeleka. Lakini baada ya kupitia hizo njia nyingi ambazo niwe sawa, alitokea tu mtu ambaye mwanzoni nilikutana naye tu na nilikuwa tu mwanamke nasema. Nilikuwa tu kama kawaida yangu nipite nini nipite hivi, lakini haikuwa hivyo. Akawa mtu wa tofauti sana, akawa hivi, na nafikiri kwa 80% baada ya njia zote nilizozitumia, basi yeye ndo akaja kuwa njia sahihi ya mimi kuwa sawa kulingana na vile tulivyokuwa na tulivyoishi.
Ya hivyo.
Swali langu la msingi, kuna kijana sasa hivi, msichana, mwanamke anatamani aingie nayo kwenye ndoa.
Yupo mwanamke ambaye nimeshazungumza kwa kiasi fulani yeye alinifanya niwe sawa. Kwa sijui kwa upande wake yeye ananichukuliaje au niko na nafasi gani sifahamu, lakini yupo na siwezi kumshushia heshima ya kusema kuambia wanawake wengine hiyo nafasi ipo. Kwa niko na mtu, yani mimi najiona niko na mtu, niko naye, niko na mtu, kwa hiyo siwezi kusema naweza nikaoa mtu mwingine au vipi.
Tumalizie. Kibubu tulivunja tulitoa shilingi ngapi? Maana watu wengi wanatamani wafahamu. Amna pale kuna milioni ngapi bwana?
Kumbukumbu zangu nilitoa 3,500,000 kama na 20 na kadhaa na tano hivi.
Milioni 3,500,000. Pesa ambazo umeziweka kwa muda wa mwaka.
Hapana. Ukiangalia story ambayo nimekuelezea, manake nimeweka kwa miezi 4. Hata hii ofisi hapa nimefungua sasa hivi na miezi 5. Kwa nimeweka kwa miezi 4. Hiyo muda mwingine wote huo manake ndo nilikuwa napitia kwenye hizo changamoto na matatizo na nini hivyo.
Kwa tafsiri hiyo ina maana pesa hizi isingelikuwa kibubu ingekuwa unampa mkeo.
Mimi nilikuwa naishi hivyo na mke wangu. Nilikuwa naishi hivyo na mke wangu. Nafikiri watu ambao walikuwa wananifahamu wananijua. Na zipo clip ambazo huwa naangaliaga ingawa zinanitesa, zinanikumbusha nini, lakini ninazo kama nini hivi, kama kitu fulani, kama kumbukumbu. Kwa huenda mtu anaweza kusema we muongo, huwezi kutoa hizo hela zote au kunini. Sio kwamba kodi ya meza kila siku nilikuwa napata au ninayo. Si ni watu hali ya chini. Kwa kila siku pale nyumbani nakumbuka hela kula ilikuwa ni shilingi 10,000 kwa siku. Kwa kila siku lazima niweke 10,000. Lakini mimi nilikuwa ni mtu ambaye huwa najikumbuka kwenye zawadi kwamba nikirudi nyumbani narudi na kipaseli kwa ajili ya binti yangu, kwa ajili ya yeye pia. Lakini mbali na hivyo nilikuwa namtoaga. Lakini mbali na hivyo tumeoana tukiwa vijana, mimi nilikuwa bado na ule utoto au tuseme zile hulka za kufanya sijui birthday. Kwa hiyo nilivyooa mimi nikawa sasa naanza kumfanyia yeye birthday. Kwa hiyo zipo birthday nilimnunulia zawadi nyingi. Nakumbuka kuna video moja hapa.
Ulimfanyia hadi birthday mkeo?
Miaka yote ambayo tumeishi nilikuwa yote nilikuwa namfanyia birthday yote yote. Yote yani nilikuwa namfanyia birthday.
Zawadi kubwa ni ipi unaikumbuka?
Umeona hii video? Hii nakumbuka ilikuwa ni birthday yake. Hapa nakumbuka sinaona nimemnunulia biliani, lakini nimemnunulia iPhone. Simu ambayo hata mimi sikuwahi kuitumia. Nafikiri ukiangalia tu hii video unamuona hapo jinsi alivyokuwa na furaha, na furahia zawadi, na unaweza kuona nilitumia kiasi gani ili kumfurahisha kwenye hii siku yake ya kuzaliwa. Na siku zake za kuzaliwa zote nilikuwa natafuta kitu cha kufanya. Zipo ambazo tulifanya party na washikaji ambazo zilichukua hela nyingi, zipo ambazo nilinunua zawadi kama kabati na nini kumpa kama zawadi. Kama hii nilimnunulia iPhone na vitu vingine, zipo ambazo nilimpa hela kama zawadi. Kwa hata ndani ya hii miezi 4 manake kuna mwezi ulipita birthday yake. Kwa akili yangu sasa na stress zangu za kijinga, manake nilisema hii ni tarehe yake au mke wangu birthday yake. Kwa hiyo nilijipanga siku kadhaa ili kumpa zawadi. Ni kweli niliandaa kiasi changu, kilikuwa siwezi kukisema hivyo, nilikiandaa kiasi changu nikachukua, sasa mke wangu nakupa zawadi ya birthday, nikaitia humo.
Video imeenda sana mtandao wa kijamii TikTok, Instagram. Hakuna rafiki yake ambaye ameionyesha, amemuonesha kiasi kwamba kukutafuta, kiasi kwamba yeye kuweza kukutafuta ama marafiki zake kukupigia simu, mbona imekuwa hivi nini na nini?
Marafiki wapo.
Wameiona video ya kibubu?
Video nimepigiwa simu na watu wengi. Wengi sana. Wengine wakiniona nimefanya kitu kibaya, lakini wengine wakinipa hongera kama funzo. Kwa hata marafiki zake wapo ambao waliona wakajaribu pia na wao, bwana vipi, na wengine hawajui kama tumeachana, kwa sababu mimi sikuwa mtu wa maneno kwamba kuambia kila mtu kwa labda tumeachana au vipi. Kwa wengine ndio wamejua baada ya kuona ile video, kumbe mtu fulani mlishaachana hivyo. Kwa wapo waliona.
Kwa ujumla sasa, wote ambao wameitazama ile video, watu ambao wanakuja DM, watu ambao wanakupigia simu, asilimia kubwa walikuwa wanakuambia nini?
Ukiangalia waliokuwa wanakosoa na waliokuwa wananipongeza, waliokuwa wananipongeza ni wengi. Wengi walipokea vizuri, wengi wamenipongeza kwa kile ambacho nimefanya. Wengine wakiona kwamba nimefanya kitu ambacho na kuona nguvu kubwa ambazo tunazitumia kwenye kutunza familia na kutunza wake zetu. Wamenipongeza marafiki, kwa sababu mpaka kuwa sawa kuna marafiki zangu pia wamepambana niwe sawa. Kwa sababu najua kuna marafiki wanaweza kuwa ndugu pia. Siku hizi damu sio nzito sana kama zamani. Marafiki wanaweza kuwa ndugu. Kwa wapo marafiki zangu waliniambia, wale ambao walikuwa wanaona kwa nini nakuwa siko sawa kwa ajili ya huyo mwanamke na nini. Kwa baada ya kutunza hichi kitu wao wakaanza kuona, unaona hela zote ulikuwa unapoteza, lakini sio kupoteza. Nilikuwa natimiza jukumu ambalo hata Mungu ametuambia tutatafuta kwa jasho hivyo ili tulinde familia yetu, familia zetu. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kutimiza jukumu, haijalishi itakuwa kiasi gani, haijalishi nitatumia nguvu gani hivyo. Kwa nishapitia changamoto nyingi sana mbali na hizi za kutunza hela ili nilinde familia. Unajua wanaume tunapitia mambo mengi. Ukiwa mvulana huwezi kuelewa. Wapo watu wanachimba madini, kwa kulielezea linaweza ikawa rahisi, lakini angalia mvua, kipindi cha mvua, lakini mtu anaingia chini huko kwenye shimo, au fi labda itaporomoka, atakufa, ushaelewa. Au fi mtu anapanda juu ya minara, watu wanafanya kazi nyingi ambazo wanaweka hatiani maisha yao. Lakini ukienda, kila mwanaume ukienda kumuuliza, anafanya kwa ajili ya kutimiza majukumu ya familia yake. Kwa hata mimi nishawahi kupitia mambo mengi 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 kwenye kazi zangu hizi, maana nishawahi kusafiriji kwenda Mozambiki huko kipindi ambacho nilikuwa sina chochote, maisha magumu, nilienda nikiwa wala nauli sina, niliungaunga sana hiyo safari, nilipitia changamoto nyingi mpaka kufika Mozambiki, na lengo nilikuwa nifike Mozambiki, niende nifike Maputo ili niende South Africa. Kwa njiani nilipitia changamoto nyingi sana, nyingi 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 mno, ambazo pengine zingegharimu maisha yangu. Lakini hiyo yote ilikuwa ni kwenye kutunza familia yangu ili waje waishi vizuri, watoto wangu aje aishi vizuri, mke wangu wa enjoy. Na kile ambacho nilipofika kule nilichokuwa nakipambania nilikuwa nakituma kwake, pengine nilichokuwa nabakia nacho na nachomtumia yeye kilikuwa kikubwa, ila mimi ndo nilikuwa naumia. Lakini mwisho wa siku wanawake wengi hawaoni hivyo vitu.
Kuna zile bebezi zile wachumba washaona umevunja kibubu. Nitumie location, wengine ama nije tulewe. Hizo zikosagi hizo.
Ya, ziko wazi, ukiangalia tu kwenye zile comment zinaonekana pale. Ziko wengi, ziko nyingi, na wengine walidiriki mpaka kunifata wenyewe inbox kwamba bwana hivi na hivi, na kunitumia picha. Ni warembo, ni wanawake warembo. Kwa hiyo bado imeendelea kunifunza kuwa wanawake wengi wanahadaika na pesa wengi. Kwa kama ningeamua pesa ile ile niliyoitoa kwenye kibubu hichi kwamba sasa niangalie wanawake watakao ni DM afu niwe nao, basi sasa hivi ningekuwa nazungumza naweza kuijaza Costa wanawake ambao ningetembea nao. Kwa hiyo pia imenifunza wanawake wengi wana tamaa, naweza kusema hivyo.
Sawa, la mwisho la kumalizia, kwa wale ambao wanakubeza, tuambie maneno machache kwa hiki ambacho tumekifanya cha wewe kutengeneza kibubu na kumpa jina la mke wangu.
Pengine walikuwa wananibeza hawakujua nini nilimaanisha. Mwanzo nimeshazungumza, pengine walimaanisha na najaribu kufananisha kibubu na mtu.
Wengine wanasema kwa hiyo hicho kibubu ndo unalala nacho.
Wengine za nacho kwa sababu ya uelewa ambao hawajaelewa. Kwa binafsi nimepokea kila comment ambayo nimepewa. Zile mbaya hazijaniumiza, nimejifunza tu. Hawakuwa na upeo wa kuweza kuchanganua kitu. Lakini zile nzuri zimenifunza pia kwamba nimefanya kitu ambacho kimewafunza watu wengine. Lakini nipende tu kuwaambia kwamba hichi kitu kilichotokea hapa kisimaanishe kuwa usitunze familia yako wewe mwanaume ambaye unasikia kwamba Zile pesa ambazo unatoa au mahitaji ya kutoa kwenye familia yako, kwa kuona kwamba hizi hela zilifikia idadi hiyo au zilifikia hivi, isiwe sababu ya wewe kutokutoa tena mahitaji, kwamba na wewe utunze ili pengine itakusaidia. Sio kitu kizuri. Kama umeamua kuwa mwanaume, kuwa mume, maanake natakiwa utimize majukumu. Kwa tuendelee tu kutimiza majukumu, haijalishi atatumiza kiasi gani, na watu ambao tunajitahidi kuwapambania wajui hivyo. Hata si ni wakosefu pia, wanawake muda mwingine tunawakosea. Si tunawakosea, wao wanatukosea. Zile kauli za mbwa, mimi naona wote ni mbwa. Kwenye mahusiano wanawake mbwa, wanaume mbwa. Mi wanawake wamenifanyia hivyo, lakini mi kuna wanawake nimewafanyia ubaya. Kwa hiyo sote tumekuwa mbwa tu. Kwa maisha ya mahusiano hivyo. Kwa niseme kwa ambao wameona hiyo issue hivyo.
Kuna mtu ambaye kwenye mazungumzo yetu tumesema kwamba wewe ni fundi chuma, fundi welding, fundi kuchomelea. Huenda akatamani za huduma zako, wapi ambapo unaweza kukupata, huduma zako ni zipi? Na kama kuna mitandao yote ya kijamii unaweza ukaitaja sasa. Kama kuna namba za simu za ofisi pia unaweza ukataja.
Mimi ni fundi welding. Ni fundi welding ambao ni professional yangu. Niko zaidi ya miaka 10 na kwenye hii kazi ya Kazi nilianza kujifunza mtaani sehemu moja wanapaita Maji Matitu cha Simba.
Maana umesomea kabisa.
Nilifanya. Baada ya hapo nikaenda chuo cha ufundi stadi Tanzania pale VETA. Nikasoma pale, kwa nimefanya pale. Na zipo baadhi ya kampuni nimefanya kazi mpaka sasa hivi nimeamua kufungua hiki kisehemu changu ambacho nasema mpaka sasa hivi kina miezi kadhaa tu hapa nakifanya. Kwa ofisi yangu mimi iko inapatikana Kigamboni, Muongozo Kibaoni, ukiwa una njia ya Kisarawe hii sijui wanasema karibu na Mjusi Pub tuseme. Ndio ofisi yangu iko hapa. Kwa na huduma nafanya sehemu nyingi kwa sababu zipo kazi naendaga hadi mikoani kufanya. Kwa nafanya kazi kama kazi unayo mkoa wowote mimi nakuja, kwa sababu ninao vijana wakuja na mashine ninazo na uwezo ninao wa kufanya, experience ninayo. Na kama utahitaji kunitafuta kikazi, namba zangu mimi ni 0712 104 704. 0712 104 704.
Mtandao wa kijamii?
Mimi sio mtumiaji sana wa hivyo vitu, kwa maana hata Instagram sio mtumiaji sana. Nilijaribu kufungua lakini sikuwahi hata kuifanya wala haina followers wowote. TikTok pia nilifunguaga zamani lakini sikuwa naitumia. Kwa mpaka na post hii picha ya kibubu, nishaposti picha kadhaa ambazo nafikiri zote niliposti ndani ya mwezi, kama zilizokuwa zaidi ya mwezi manake ni nyuma zaidi. Na sikuwa na followers wengi sana. Baada ya kuposti hii kwa mwitikio at least kidogo wamesogea, lakini sio mtumiaji sana wa hivyo.
Bwana, mimi nikwambie pole kwa ile kukuta na asante kwa muda wako.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Bwana, ni mazungumzo hayo mafupi na matamu na ndugu yangu hapa anaitwa Rajabu Kanyori, kama vile ambavyo mwenyewe amejitambulisha. Ni fundi welding, fundi vyuma, fundi ambaye anachomelea na kutengeneza milango, mageti na vyote ambavyo vinahusiana na vyuma. Kwa wewe ambaye unatamani huduma zake, unaweza ukamtafuta kunako mtandao huo wa TikTok au Facebook, ambapo walau kidogo yeye yupo kwa jina hilo hilo la Rajabu Kanyori. Ukishindwa kabisa, unaweza kutafuta Nyundo TV kwamba nina shida kuweza kukutana na huyo jamaa kwa ajili ya kazi na si vinginevyo. Mengi tumezungumza, lakini kubwa zaidi kuhusiana na kile ambacho amekifanya. Ametengeneza kibubu na kupa jina la mke wangu kutokana na yale madhira ambayo amepitia kwa mkewe. Pesa zote ambazo alikuwa inabidi ampe mkewe akaamua hifadhi kwenye kibubu. Mwisho wa siku amevunja na kupata pesa zaidi ya milioni 3. Nini kafanyia yeye ndo anayefahamu. Mimi nikwambie tu usisahau kuacha comment yako kwa chini hapo kwa haya ambayo tumeyazungumza. Kama kuna kitu ambacho umejifunza kupitia historia yetu, pia usisahau kuacha comment yako kwa chini hapo. Msafara wa mamba na kenge hawakosi. Kama kuna namna yote ambayo amekukwaza, amekukera, pia tuambie kwenye comment hapo. Atatafuta muda wake, atakuja kusoma comment, huenda akapata chochote, huenda kaingiza chochote kuhusiana na hiko ambacho umekiandika. Thanks for watching.